Sisi wenyewe tuna msiba na twataka tufanye maandamano yetu sisi wenyewe. Msiba mkubwa wetu sisi, watoto wetu hawataki kusoma. Huu ni msiba mkubwa. Watu watakawalie waangushe vilio kwa sababu ya watoto wetu hawataki kusoma. Juzi niliona channel moja, jamaa auliza watoto wetu wa Kiswahili, auliza masala, amuuliza mtoto wa Kiislamu ni nini swalatu dhuha? Ni nini swalatu dhuha? Swala gani swalatu dhuha? Akamwambia hiyo aya sijaitwalii, hiyo aya hajaitolea, hajui swalatu dhuha ni ngapi. Lakini ni msiba mkubwa kwetu sisi. Mwanzo watoto wetu hawataki kusoma dini. Dunia sawa, wa mahsana dina wa dunia idha jtamaa, someni dunia, lakini na dini imepotea. Ndio utapata watu wote hivi, mtoto akiinuka akisoma wadhuha kwa moyo twamstaajabia, lakini jambo la kawaida. Kuna kitabu kilitungwa cha tarikh, ilikuwa watu miaka 14 hafidha alquran alkarim, ulida bitarim wa hafidha alquran alkarim. Ile Qurani kuhifadhiwa wakati wa zamani ilikuwa kama matezo tu, mtoto akaenda chuoni akirudi, akaenda chuoni akirudi, Qurani imehifadhiwa. Lakini sasa hakuna chochote, Qurani imepotea, hakuna watu hawakuhifadhi.